Leo niko na ushuhuda moto moto.
Ongea.
Pasta, hii picha unaona hapa, huu msichana uko hospitali.
Yes. Ehe.
Sasa huu msichana nimemwombea saa ako na mtoto wake.
Hakuwa na mtoto.
Alikuwa na yeye akaachwa na mume juu alikuwa na sickle cell.
Alikuwa na sickle cell huyo msichana. So ulipomuombea,
Sisi sickle cell inasoma low na naombeanga isome 0.
tumia microphone. Sickle cell inasoma?
Sickle cell inasoma low na naiombea isome 0 0.
Inasoma low na unaiombea hiyo sickle cell isome 00.
0 0.
Na alikuwa na nini ya mtoto wake ukasema ako na mtoto wake?
Mtoto wake vile walienda kumwangalia kama ako na sickle cell, walimkuta ana.
Mtoto ni mzima. Hana sickle cell.
Ana. Sasa ndio hii ushuhuda.
Okay.
Ndio huyo mtoto.
Mtoto hana sickle cell.
Ana.
Ulimuombea na mamake,
Nikamwombea sickle cell ikasoma low.
but you want it to be.
0.
Thank you so much. Another testimony.
Sasa mwalimu, sasa hapo utafurahia.
Ni mtu mwingine ulimwombea? Huu ni nani?
Hiyo ni mtoto ako na hiyo shida ilitumwa na mpango wa kando.
Shida ya ngozi. Alafu
Sasa saizi huo mtoto hivi ndiye anakaa. Hivyo merudisha ngozi.
nani amemuombea?
Ni mimi. Ushuhuda zinachemka pasta.
Nini inachemka?
Ushuhuda.
Ni nani huyo?
Ndio huyo mtoto.
Ndio huyo sasa ngozi yake imekuwa safi.
Sawa. Pasta, alafu tena mpango wa kando akienda kuzaa, mtoto akakufa.
Nani alimuombea mtoto?
Mimi vile unaombeanga watu wakufe.
Ulimwombea mpango wa kando mtoto wake akufe.
Sasa nangojea ile jeneza kubwa nikuletee video ya huyo mpango wa kando akizikwa. Nangojea akufe.
Mpango wa kando pia amekufa.
Hapana, nangojea akufe.
Ushuhuda imeishia hapo.
Ushuhuda ziko mingi zita expire.
Zita expire. Ya mwisho.
Hai pasta, ya mwisho aje?
Si umemaliza?
Bado.
Ya mwisho.
Pasta, unaona kuna anti yangu moja anaitwa Rosi. Alishikwa na umaskini, ukimwangalia hata hujui kama ako na mtoto. Sasa hizi pasta ako na kazi, ako na simu ilienda. Bado shuhuda ziko mingi. Pasta, sasa nimekuja unisaidie na bunch niweke kwa nguo zangu.
Go Saturday. Sawa.
Naam.
Baada ya next week unikumbushe ili wakati ambapo ninawekewa baji za nguo zangu, wewe pia zako ulete ziwekewe baji.
Sawa, asante. Pastor na
Kama utafanya hivi, kama utanyamaza sahi, usiendelee mpaka nimalize kupeana mwili wa Yesu.
sawa.
Sawa.
Pastor, na naomba unigawie mwili ya Yesu. Kuna mahali kwenye nitenda hospitali kugawa.
We, hospitali ya nani?
Niambia mtoto mwenye ako na shida ya macho.
Hii sasa ni
Huyo mama ndio alinipea, mzazi wake.
ya
Mtoto mwenye alikuwa na shida ya macho.
anaendeleaje yeye?
Kwa sawa.
Ako sawa. Hii alikupa ya
Alisema ni ya shukrani, sasa nimeleta kwa madhabahu.
si utaipeleka wewe mwenyewe. Sasa keti na usiendelee kuongea mpaka nimalize ibada. We unataka kuchukua meza ya Bwana upelekee watu kwa hospitali?
Alafu nikuje na testimony hapa kwa simu.
Ukienda na meza ya Bwana utakuja na testimony kwa simu.
Kabla hujaondoka kuna mahali kwenye tunaishi neba wetu akona mpango wa kando. Pastor, naomba uombe huo mpango wa kando aende. Mama alinishika mateka akaniambia nisiende kumwongelesha. Sasa sahii mke wenyewe ana sasa mpango wa huyo mwanamke huyo Karen sasa. Sasa saizi ameparalyze side moja, stroke.
Stroke.
Sasa nimempelekea damu ya Yesu na mkate wa Yesu. Sasa anaendelea salama, anaweza hata tembea.
Hawezi tembea.
Anaweza tembea.
Ulimpelekea. Kumbe uko na huruma, hukutaka akufe.
Kutaka akufe. Hata ako na mtoto mmoja, hajapata hata ndoa, anakaa hivi msichana.
Toeni hiyo kamera huko na microphone. Bwana Yesu asifiwe. Ha? Unajua hata mkikataa hii injili imekuwa kama virus. Watu wazima wakiamua kwa dhambi, watoto watahubiri injili. Karibu.
Pastor, mimi nashukuru sana pande ya ndoa yangu. Siku hizi ni kicheko tu. Haiku kitambo tulikuwa tunalia kila siku, lakini siku hizi tu ni ma sweetheart, baby.
Nani huyo anaitwa hivyo?
Si tunaitana wote, mimi namuita yeye ananiita. Yaani hata shamba tumenunua mpaka watu wanashangaa, wanasema tulikuja ilikuwa ya lini? Nikitoka hapa ile Holy Communion.
Baba, si utoke karibu na vyombo na kuogopa ukiwa huko zitapiga kelele. Toka hapo.
Pastor,
Si utoke.
tumenunua shamba mpaka watu wanastuka na ni karibu na town. Yaani wanatuambia hata 2 million tunasikia mzee amenunua, na hata nashangaa alikuanga kitambo na pesa ameziweka.
Wale watu ambao walikuwa hawaelewani.
Yaani ile watu tulikuwa tunaelewana, sasa tunaelewana vizuri.
Sweetie,
Sweetie, baby. Yaani hata nikimwona namuona tu kama malaika tu akipita pande yangu.
peremende.
Yote Jehova Jireh.
Na mwingine anasema jameni, na mimi je?
Alafu pastor, niko na watoto wawili tu, ni ingine tu nilikuwa naomba hiyo baraka ingine ya mtoto mvulana Justina. Lakini mtoto wangu nilikuja nikamtolea sacrifice hapa. Masomo amepita tu, kila kitu ni excellent, excellent, excellent. Alafu ameshika verses ya Bible mpaka ananichallenge pastor. Yaani kila mtu anamuita tu wonderful child.
Ndoa, Yesu akiingia ndoa ni tamu.
Ni tamu sana pastor.
Tumpe Yesu makofi mazuri.